Is Women Matters with Lilian Mwasha. COVID-19 ndio kitu ambacho kinaongelewa na kila mtu unayekutana naye. COVID-19 yani corona virus ambayo imegundulika mwaka 2019. Ni gonjwa la hatari, ni gonjwa la balaa. Hata kama kuna wengine wanafanya utani, lakini naomba nitoe rai kwamba utani bwana hauruhusiwi kwenye hili gonjwa. Italia ninaambiwa kuna watu wengi sana wamekufa, na ukiangalia yale majeneza unakuwa unashtuka na kujiuliza, hivi watu wanakufaje hivi? Lakini kwani kitu gani tumefanya? Tanzania tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hali hii, janga hili halitishi sana, lakini lipo. Kwa hiyo hakikisha unamlinda mwenzako. Sisi ndani ya Women Matters siku ya leo tunalindana namna hii kwa sababu story haziwezi kupigika kama hatujagonga namna hii. Shanielewa? Kugonga namna hii, kwa lazima tugonge na vitu kama hivyo, ndio maana tumevaa gloves. Sanitizer ni kitu cha muhimu sana, na tumeleta lita lizima tuna sanitize. Kwa hiyo wewe popote ulipo mwenzangu, hakikisha una sanitize kwa sababu COVID-19 ipo na inaendelea kuwepo. Kwa hiyo tujaribu tu kujisalimisha sisi wenyewe, na nina uhakika kabisa Tanzania bila COVID-19 inawezekana. Naitwa Lilian Mwasha, niko na Bi Khadija Kopa. Anasemaje kuhusiana na corona, Bi Khadija?
Jamani, tufuateni maelekezo ya madaktari wanaotuambia, kama tunavyofuata maelekezo ya nyimbo tunavyosikiliza, basi tufuate maelekezo ya madaktari wanavyotuambia.
Yeah. Ushanisoma?
Watu wanaleta mambo ya mzaha, utamuona mtu kachukua chapati tikajifunga hivi na uzi, maana yake nini?
Inahusu
Unaleta mambo ya ajabu ajabu. Hili gonjwa ni gonjwa kubwa, wenzetu linawateketeza, na usifikirie kama Tanzania halipo, liko kwa wenzetu litakuja, kwa sababu ikiwa wenzetu majirani wanao haya maradhi na tunatembeleana, kwa hiyo tumuombe Mungu kwa sote dunia nzima kwa haya maradhi yatokomee, yaende yaendako.
kabisa.
Maana tuna ndugu zetu wako huko nchi za nje, watoto wetu wanaolewa na watu wa huko, haiwezi kuacha kuja kutembeleana. Kwa hiyo inshallah tunamuomba Mwenyezi Mungu ili gonjwa liondoke, lakini tusikilize mambo ya madaktari wanavyosema, tuwasikilize na viongozi wetu wanavyosema. Wale wanaoleta leta mzaha kwenye mainsta na nini, mnatupotezea muda jamani, mnatuboa, acheni.
Kwa kweli too much, too much. Upande wangu wa kushoto niko na mama yangu dada Auntie Sadaka. How are you my baby?
Yes, Lily. Fine, fine, fine.
Mzima? Ukarudi hizo ndege ulizokuwa unapanda, hujarudi na COVID-19 wewe?
Mzima kabisa.
Maana umepanda panda.
Yaani huwezi kuamini, safari yote ilikuwa ni barabara. Nilikuwa na enjoy barabara za Tanzania. Kwa hiyo yani tulikuwa well covered.
Tukiongelea kuhusiana na barabara, kwa sababu rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hiyo ndio his strong area. Hebu naomba utuambie barabara unazionaje kwa sasa hivi?
Huwezi kuamini Lily, tumetembea mikoa 10, lakini kwa barabara yote na hakuna mahali palipoleta matatizo.
Yeah. Ukisema barabara yote ina maana lami, ziko lami.
Lami, lami, mi ni shahidi, mikoa 10. Yaani unatoka hapa unaunganisha, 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 yani kama vile mambo ya kawaida.
Piga kelele kwa rais yake. Wewe
Wewe
Magufuli, tunakupenda, tunakuheshimu, wewe ni noma sana baba. Niko na Onni Sigalla, wengi mnamsikia kwa sauti, lakini kumuona face to face inakuwa ngumu.
Sauti ya kushiba.
Oni, tuambie kitu kuhusiana na COVID-19. Kwanza karibu. Sasa mbona umevaa glovu moja babu?
Nipe kifungasha mkono hicho.
jifungashe mikono.
Kifungasha mkono kwanza.
Babu taratibu, tunavaa zote.
Mimi sijazoea sana kuvaa hizi lakini unajua.
Kwa nini? Una maana gani?
Sijawahi kuvaa, nazo nahitaji utaalamu. Kwa hiyo lazima mtu twende taratibu.
Umezoea kuvaa, yani sijakuelewa.
Kwa wataka uvishwe.
Kwani kwani una maana gani?
Ile nyingine najivisha mwenyewe. Najivisha mwenyewe. Inawezekana tabu kidogo.
Kwani una maana gani?
Kuvishana, najua.
Kwani ile nyingine, kwani ile nyingine si unavaa mwenyewe au
Shangaa tu imekwisha kama mahali pake, lakini sasa si unajua tena.
La ile gloves lazima uvae kwa mahesabu.
Ile nyingine ina macho.
Ile nyingine kama ina macho hiyo.
una mix mikono? Niangalie kidole hiki.
Umechanganya
Babu vipi?
Si ndio nakwambia haya mambo yana wenyewe sasa.
Nyingine ina macho na kwenda yenyewe mahali pake.
Sasa
Kwani ile nyingine si
Ina macho anasema.
kama na macho hii.
Hii inabidi mpaka avishwe. Hajazoea.
Basi yani ndio uanze kuongea sasa COVID-19.
Mimi nafikiri tutumie zaidi hivi vifungashio vya mikono, lakini pia na vitakasa, naona nacho hapo
vifungashio vya mikono.
Vitakasa. Leo tutakoma na Kiswahili.
vitakasa mikono. Hapana, Hivi ndio tunatakasa mikono yetu, tunafanya mikono yetu sio na wadudu.
Ndio.
Lakini pia nimetembea huko naona watu wamevaa barakoa wengi sana.
Wamevaa nini?
Wamevaa barakoa zile.
Barakoa.
Zinaitwa barakoa.
Mask.
Aha,
Yeah, barakoa wamevaa kuonyesha kwamba tusibadilishane hali ya hewa. Lakini nadhani huu ni ugonjwa tunaweza kuudhibiti. Kwa hiyo pamoja na tahadhari iliyotolewa na viongozi na madaktari, basi na sisi tunapaswa kuchukua hadhari. Kwa hiyo mimi ningeshauri tu tahadhari iliyotolewa na viongozi sisi tuzingatie kwa kuchukua hadhari ili tuweze
He.
Kiswahili cha leo.
Mmesikia sauti, mmesikia. Kwanza nimejua kitu kimoja, hiki chaitwa kitakatishi. Kinini?
Kitakatishi,
kitakasa.
Takasa.
kitakasa,
Kitaka. Hichi chaitwa kitakasa. Hivi vyaitwa vinini?
vifungashio vya mikono,
Kifungashio.
Vifungashio vya mikono. Na hili limaski laitwaje?
barakoa.
Barakoa.
Nachoka.
Hujui wewe, sisi tunajua.
Lakini unafahamu
Nakoma.
Ya, mimi najua. Unajua sasa mimi nimetoka kwenye Kiswahili kingi Zanzibar.
barakoa.
Kwa kuna vitu vingi navijua, barakoa.
Naam.
Kipindi kinaitwa
Kitakasa najua. Maanake kitu kinachitakatisha.
Naam.
yeah.
So that
Kipindi kinaitwa Women Matters, kinakujia kwako kila Jumapili hapa hapa Wasafi TV channel 296. Tunaongea mambo mengi sana, mambo makubwa sana. Meza hii bwana imejaa vitu vya muhimu sana. Tunapatikana hapa Moyo Kitchen and Bar ambayo iko Masaki Seacliff Apartment. Kwa mambo mazuri mengi kabisa ambayo unataka kupata, kama ni kupiga picha, kama ni kula, kama ni kunywa, basi Seacliff au Moyo Restaurant ndio mpango mzima. Jamani, wa mama zangu, baba zangu, mimi leo nimemwita Onni Sigalla ili tuongee mawili matatu. Na kama mnavyoona nimewaleta wa mama zangu tu, masista du nimeweka pembeni ili tuongee vitu vya muhimu vya siri. Manake kule watoto, nimepata taarifa kwamba wasichana wengi wanatuangalia, watu wengi wanaponywa maisha yao kupitia kipindi cha Women Matters. Na kesi ninazoletewa DM, nikiongelea DM ninaongelea Instagram, watu wananifuata sana na Facebook, ni nyingi. Na kwa sababu nina wamama waliokula chumvi nyingi na wababa waliokula chumvi nyingi, kwa nini tusiongee? Kakaoni, nitaanza na wewe. Kuna mtu ameniandikia anasema yuko na mpenzi wake, wanapendana, lakini wakikutana ile wanabusu, unajua ile ndio mmependana mnabusu, ile wakiwa wanabusu, baba ana nguo, mama ana nguo, yule kaka anafika kileleni. Umenielewa? Yaani ndio vile sasa yule dada haelewi, anasema huyu kaka kwani shida yake nini? Yaani watu tumekutana tu, tumehug jamani, tumekumbatiana tu, mtu unafika kileleni, kwani una shida?
hana nguvu za kiume. Mimi nakuuliza, hana nguvu za kiume.
Ehe. Basi hana nguvu za kiume or something like that. Kwa nini inakuwa hivyo?
Sasa mimi bwana, kwanza niombe radhi kwamba kuna msemo huwa nausikia kwamba
Pandisha sauti kidogo kaka Oni.
usipate tatizo, anasema kuna msemo huwa nausikia kwamba sikiliza ninalosema, usiniangalie ninalolifanya. Usije ukachukulia ninafanya nini, lakini usikiliza tu nitakachokisema. Hicho ndio muhimu kuliko vitu vyote. Nadhani ndio cha kuchukua. Tusianze kuanza kuangalia Bi Hadija anaongea, je, anayeongea yale anayavaa, tutakuwa tumtendei haki. Inawezekana mimi kuna watu wapo watasema mbona wewe uko hivi uko hivi. Na inawezekana katika kipindi hiki namwombe radhi Mama Chanja, huenda nikazungumza mambo ambayo labda hata yeye anasema hivi mume wangu kumbe haya mambo anayajua. Ni mambo ya dunia.
Mama Chanja ni mkeo halali.
Nimesema Mama Chanja. Nina pete hapa, nina pete hapa, najua hujaiona.
Halali.
Ina miaka 20 na kitu.
Sijaiona. Lakini kwenye glove unaitwaje?
Kwenye
Kifungashio.
Kwenye kifungashio ninaiona.
kifungasha mikono hapa.
Kifungasha mikono.
Nina pete hapa na miaka 20 na kitu. Ninaye chini ya dari pamoja. Tumepishana sana, nimekwenda safari, lakini nikirudi ninaye. Swali lako kwanza la msingi sana. Kwa nini mtu amefikia hapo? Wengi wanasema huyu mtu hana nguvu za kiume, na wapo wanaosema ana matatizo.
Kweli.
Lakini kwangu mimi nafikiri huyu mtu sio kwamba hana nguvu za kiume, bali huyu mtu ni rijali. Hilo ni la kwanza kabisa na la msingi. Huyu mtu ni rijali, na isivyo bahati ni kwamba huyo binti anayelalamika hajajua tu kwamba Amempata mtu anayestahili kuwa mtu wake.
Haiwezekani. He, Mwenyezi Mungu,
Ndio.
Hebu tuambie.
mbona? Hey.
Amempata mtu anayestahili kuwa mtu wake.
Kwa amekubusu
Amekubusu tu na kileleni kafika.
Naam, naam,
eti anti Sadaka.
Ah, Sigala
naam, naam, naam.
Hey, Bi Hadija unamuelewa lakini ona.
hapana.
Namuelewa, ndio nasikiliza. Maana usiposikiliza ndio huelewi.
Amempata. Naombeni msinisute sana.
Kwa mimi nasikiliza.
Amempata mtu halali kwa maana ya kuendana kwa damu. Kampenda. Hakuna mtu anayetema mate kwenye jambo zuri analolipenda, badala yake atameza mate. Ushanifahamu? Sisi wanaume tulivyoumbwa, tumeumbwa tofauti sana na wanawake. Tuna vitu viwili, kuna kupenda na kutamani. Vyote tunavyo, Mwenyezi Mungu ametujalia kuwa navyo vyote. Naweza nikamtamani bibi hapa, usichukie bwana, mambo ya kawaida, ana kama hiyo.
Halo.
Na pia naweza nikampenda Anti Sadaka
Kuna tofauti hapo.
kubwa sana. Ninayemtamani nikimalizana naye biashara imeisha. Ninayempenda nitaendelea kuwa naye. Ndio maana niko na Mama Chanja mwaka wa 20. Hata kama tutakuwa tumetibuana kiasi gani, lakini sijaona mtu wa kuchukua nafasi yake. Yule ninampenda. Sasa sisi wanaume tuna tabia, hata ukifikiria tu uko kwenye mazingira ya hatari, ukafikiria tu fulani unayempenda, maumbile yako yanabadilika. Tunafikia hatua ya kusisimka,
Kwa yule umpendaye.
seuse kumkumbatia na mkabusiana. Sijui umeshanifahamu.
Kabisa.
Kama naweza nikamkumbuka na nikabadilisha maumbile yangu, yuko kilomita 20. Je, nikiwa naye na nimemkumbatia kuna ubaya gani? Sijui kumenifahamu.
Sasa
Lakini katika mabano kuna dhana potofu sana ambayo inaendelea sasa hivi, kwa kuamini kabisa mtu anayefikia mshindo
Kwa haraka haraka hivyo.
ana matatizo.
Kweli na ndio tunaamini hivyo.
Si kweli, si kweli. Naomba hili ni
na matangazo yako kwenye Insta. Oh, njoo uchukue dawa kama bwanako anafika kileleni mapema.
si kweli. Ni biashara, hii ni biashara. Kama
Ah.
Imagine.
watanichukia kwa kusema ukweli, potelea mbali, lakini hii ni biashara. Hamna mtu anayeweza kuhimili kwa muda huo unaosemwa na vijana wengi na watu wengi. Tunadanganyana kabisa. Ukweli uko pale pale.
Dakika 15. Mi mwanamume bwana, nakwenda dakika
Wapi?
Yaani kwamba mimi nimekomaa 15 minutes mimi
15.
Ni nani ameshai kushika saa anapoanza akaanza kurekodi, yani kama vile
noma.
Kaeka stopwatch.
wanavyokimbia mbio, akaweka stopwatch kwa sasa naanza tap, na akamaliza akakumbuka
Alafu akasema
Kuzima.
Asubutu.
kuzima. Hili ni tendo la starehe ambalo kwa kweli Mwenyezi Mungu ndiye alitupatia wote, maskini na matajiri.
Upo?
Lina uzubavu,
Sio mchangamfu.
litamfanya uzubavu, yani lazima likutoe.
Unazubaa.
Pale ukimwona Khadija Kopa
Utakoma leo Bi Hadija.
anakuwa mdogo, sijui unanielewa? Yani si mdogo kwa umbile, kwa utoto anakuwa mjinga, anapotea pale.
Unamwona mchanga.
Na ndio inasema limbwata, sio? Wakati mwingine anasema limbwata.
Ndio. Wanasema kapewa limbwata. Kumbe mapenzi.
Kitu siambiwe utakifanya.
Eti tukiwaita waume zetu kama wewe kuita baby, oh, tusimalile kamwitia baby.
Unaanzia hapo. Kuna mahali
Kwani mapenzi?
sanifahamu. Na katika mapenzi lazima tukubaliane kwamba kuna kitu kimoja cha msingi sana. Si kuangalia tu yuko hivi yuko hivi. Mwenyezi Mungu katupa kalma sisi wote wanaume.
Kabisa.
Ninayempenda mimi ametuchagulia wachache, sio wote tumechaguliwa tumpende huyo huyo.
Kabisa. Huyo huyo.
Na ndio maana wasichana wengi, samahani, wasichana wengi sana wanajidanganya na hilo kwamba mimi ni mzuri sana.
Asubutu.
Washanifahamu?
Ndo hapo.
Mimi ni mzuri sana, kila mtu ananiona mzuri. Wewe ni mzuri kwa yule anayekupenda. Mimi nina chaguo langu.
Mwingine naye ana chaguo lake, mwingine naye ana chaguo lake. Na Mwenyezi Mungu katugawa humo humo. Tungekuwa tunakuona wote Lilian kama ulivyo. Usingekuwa unatoka humu ndani, watu tungekuwa tunasubiri hapo nje.
Na wabaya pia wasingepata waume.
Ushanielewa?
Telling you.
Lakini hata yule mbaya sana ni kionjo cha mtu.
Anawake.
Ni kionjo cha mtu.
Hata uwe mbaya kivipi, wewe ni kionjo cha mtu.
Ni kionjo cha mtu.
Kwa hiyo inategemea.
Kabisa. Kwanza kuna mtu mbaya
Sasa kakaoni, kuna mahali Bi Khadija, mimi kuna mahali nimepotea kwamba
duniani, hakuna mwanamke mbaya.
Nimepotea kwingi mimi, ongea kwanza.
umeona ulisema kwamba huyu ambaye nakutana naye halafu tunakumbatiana halafu anafika kileleni, huyu ni rijali na amekupenda.
Na amekupenda. Ndo anastahili.
Mimi pale umenipoteza.
Aha. Kwani ulijali ni nini?
Kwa sababu gani pia mimi naomba niongezee hapo hapo. Yule ambaye anachukua sikiliza kakaoni, yule ambaye anachukua malaya anaenda anapiga dakika mbili ame nini, na maana anampenda yule dada.
Nakusikia.
Anamtaka,
Sasa mbona anafika kileleni?
ampendi.
Nani anafika kileleni?
Yule ambaye anaenda kuchukua dada wa dada poa.
Mwanaume anafikije kileleni sasa?
He, hapo ndo nachoka.
Afiki kileleni mwanamke.
Sasa mwanaume afiki kile, mbona kaoni unatucha?
Sisi tunamaliza bwana na mshindo bwana, tufikije kileleni? Sisi tunakuwa wanawake.
Hey, hey! Unasema
Sisi tunafika tunafikia mshindo bwana.
mshindo yani
Ndio hiyo hiyo kileleni kwenu.
kwa sisi tunaenda kile, sisi tunapanda nyinyi mnashuka.
Sisi tunafika mshindo. Ushafahamu. Kwa hiyo sisi hatuna tatizo.
Leo.
Ndio maana nimekwambia hivi. Mwanaume ana vitu viwili, anapenda, anatamani.
Tamani.
Ninapotamani nikimalizana naye, kama niko naye gesti, basi naweza nikaondoka nisimtizame hata tena mara ya pili, na wala naweza nisimuhitaji hata miezi au hata mwaka au milele.
Ukishafika mshindo kwa yule.
Nikishafika mshindo, sina mpango naye tena. Lakini ninayempenda naweza nikawa na wivu hata kama sitafanya hilo tendo. Naweza nikawa na wivu naye, yuko wapi? Kaenda wapi? Lakini kuna mtu ana wivu na malaya.
Hata kidogo.
Ujiulize kwa nini sasa.
Jamani, kipindi hiki kinaitwa Women Matters, kinapatikana hapa hapa Wasafi. Hebu tutulie kwanza tunywe maji maana yani nimechanganyikiwa. We'll be right back. In this life my dear, maisha yamejaa stresi za kufa mtu.
Maisha yana pande mbili, na mara nyingi maishani upande mmoja hauzungumzwi.
Na pande hiyo ndiyo inayotesa na hata kupora uhai wa wanawake wengi.
Nini kinachomtoa thamani mwanamke na nini asichokijua mwanamke?
Sikiliza, amua kufunga mdomo au sauti yako ikawe sauti ya ukombozi.
This is Women Matters with Lilian Mwasha. Jumapili saa 3 kamili usiku na Jumatatu saa 5 kamili asubuhi on Wasafi TV. This is Women Matters with Lilian Mwasha. Women Matters ndo mpango mzima, tunakuja kwako kila Jumapili na tukishamaliza Jumapili unatupata kwenye kiganja, manake tunapatikana YouTube katika channel ya Wasafi TV. Naitwa Lilian Mwasha. Wanawake wana matatizo mengi sana, na kazi na dhumuni la meza hii ni kuhakikisha kwamba tunakutoa sehemu moja tunakupeleka sehemu nyingine. Niko na Bi Khadija, niko na Aunty Sadaka pamoja na Oni Sigala. Wanawake wamenitafuta, wanalalamika kwamba hawa wanaume fine. Kuna kipindi tuliongea kwamba wanaume hawawafikishi kileleni, sawa, lakini kuna wanaume wanaokuja haraka, sijui ndio wanapata mshindo, sijui ndio kishindo haraka kupitiliza. Mwanamke anasema kwani shida iko wapi? Bi Khadija, ulikuwa una kitu unataka kusema?
Mimi nilikuwa nasema mimi nashangaa sana wale wanawake ambao wanatembea na mwanamume ambaye hampendi. Hiyo raha ya hilo tendo wanalipata wapi?
Yaani mwanamke hampendi mwanaume au mwanaume hampendi?
Yaani unatembea na mtu ambaye huna mapenzi naye, lakini
Hilo mbona jibu ni rahisi sana. Shida zenu tu. Jibu ni rahisi sana, shida zenu. Kwa sababu sijafanya utafiti, lakini inasemwa kwamba kuna baadhi ya miezi ambayo inawezekana iko katika imekaa kimkataba hivi.
Kimkataba.
Kimkataba mkataba hivi, inaweza kuwa wa nyumba, inaweza kuwa ada, inaweza kuwa
Jamani, Oni kaka.
Ndio. Pale lazima uondoke na mtu yoyote na fungu lolote, mnazungumza tu.
Kwa sababu ya shida.
Ni mambo ya msimu bwana.
Ni mambo ya msimu, mambo ya shida zetu.
Shida zetu, shida zetu.
Utaondokaje na mtu ambaye humpendi?
Ndio hivyo. Sasa
Sababu sisi wanaume sio kwamba tumpende mwanamke, sisi hatumtamani mwanamke. Na kwa vyovyote vile mimi wanashangaa, unasikia mwanaume kabakwa. Hakuna mwanaume anayebakwa.
Mwanaume huwezi kubakwa.
Lakini kuna maana ya kubaka kama huyo mtu ni chini ya miaka 18.
mwanamke ndo anabaki mdogo.
Ushanifahamu?
Ndio.
Sio kwamba hawezi kuhimili tendo lile, lakini umri wake hauna ridhaa. Lakini anapokuwa zaidi ya miaka 18 huwezi kumbaka.
Amejitakia mwenyewe kwa sababu
Maumbile yetu kwanza yalivyotengenezwa tu yalivyo.
ya hayabakiki.
Siwezi kukuingilia wewe kwa ufinyu ule nilionao.
Kwa lazima mwili uridhie kwanza.
Lazima nipo na msisimko, mwili uridhie, niwe na nguvu za kupenya kwako. Kwako nako lazima napoingia lazima niwe na nguvu ya kupenyeza, sio?
Sasa mimi na umeniacha tena kidogo. Kwa sababu unasema mwanamke anapotembea na mwanamume asiyempenda ni shida zake. Sawa, ni shida zetu sisi. Lakini wewe umetuambia kuna kupenda na kutamani.
Na nyie
Sasa unatembeaje na mwanamke usiyempenda kwa kumtamani?
ndio hapo mnapotuchanganya nyinyi wanaume.
Umeleta mahali patamu sana. Kuna sifa moja ambayo tulikuwa tunazungumzia sasa hivi barakoa, lakini kuna kitu kinachoitwa nikabu.
Barakoa, eh? Ni kama
Kile unakuta mwanamke anatembea mjini kafunga uso, anaonekana macho tu hadi maumbile yake hayaonekani. Wanaume tulivyoumbwa, tumeumbwa kwa matamanio. Wapo walioambiwa tamani namba 8, tamani mguu, tamani urefu, tamani ufupi. Yaani mioyo yetu kila mtu alivyo.
barikiwa.
Anachokipenda.
Sasa na nyinyi mmeumbwa na hiyo, ndio maana Samson aliweza kumnyoa nywele, sijui nani, sijui nani.
Delila.
Mwanamke ana nguvu sana ya ushawishi. Sasa vile ukishakuwa na ile nguvu ya ushawishi, chochote utakachokifanya ukavaa kidogo nusu, nusu kaiachia. Sasa hivi kuna zile hadi sidiria zingine unavaa basi, unajua
Wanasema wana push.
wanapush Au kuna mikato fulani hivi ya sketi na kwa kama inataka kudondoka lakini ipo juu.
Juu haipo, chini haipo, katikati kwenye kitovu pako wazi.
Sio inatafutwa hapo. Sasa yale mambo yale kwa mwanaume ni dakika 0 alishabadilisha maumbile yake, whether ni mzuri au ni mbaya.
Hailo. Matamanio yameingia.
Kinachokuja kwetu sisi ni hisia za kumaliza. Labda niwaambie na siri nyingine ambayo wanaume wenzangu wote watanilaumu leo, nitaitoa.
Tupe baba, tupone.
Wanaume wengi tunafanya mapenzi na kiumbe tulichonacho mbele yetu ambacho sicho chenyewe.
Hebu sema tena hapo.
Wanaume wengi sana tunafanya mapenzi na mwanamke uliye naye lakini asiwe mwenyewe.
Unazidi kunichanganya huko.
Nitafanya mapenzi na mwanamke, inawezekana simtaki kabisa, lakini nitambadilisha nikamweka mwanamke ambaye namtaka mimi ndo akawa hapa.
Ah, now that's cheating. Kwa hiyo ina maana nikiwa na mume, yani kwa unamaanisha hivi kwamba nikiwa na mume wangu kitandani, haya, mwanaume sio mume wangu.
Hapana, usitaje mume wako.
Nikiwa na mwanaume kitandani tunafanya mapenzi, pale anaponiambia baby I love you, kichwani kwake anakuwa na mwingine.
Inawezekana I love you kweli kwako na anamaanisha kwako. Na katika mazingira kama hayo unaweza kuona mazungumzo hayapo, kwa sababu kitokea tu mazungumzo amekukata tena simu.
Ndio anasema best hiyo point
Umeona?
Unakumbuka
kwamba yani don't talk to me, yani ile uko katikati ya tendo unamwambia, manake sisi tunapenda baby niambie basi unanipenda.
Yeah. Kwa hiyo unaweza mwanaume akawa safari, yuko Mwanza muda mrefu, yuko Arusha, yuko wapi, atatafuta tu mwanamke awe naye, lakini feelings zote anazipeleka kwa mkewe.
Okay, that's better. That's better.
Ushanifahamu?
Yes.
Kwa hiyo mimi hilo kwa
kwa yule anayempenda.
Lakini Oni kaka Oni, je, ile ambayo mtu yuko kwenye ndoa sasa hivi anatuangalia akifanya mapenzi na mume wake, kwa sababu sisi wanawake Oni tunapenda kuambiwa mke wangu nakupenda, mke wangu we mzuri, mke wangu hakuna mwingine kama wewe, umeshanielewa?
yule anayempenda.
Pale ambapo unamwambia baby basi niongeleshe, anakwambia unanikata steam. Je, ina maana kichwani anakuwa anafikiria mtu mwingine au namtaka steam kweli?
Hapana, mimi nadhani tunachanganya. Unajua leo tuko hapa hivi vitu sharubati hizi
Takoma leo sharbati.
Juice. Labda nizungumze tu juice. Vibanzi hivi, naona vimekuja jina jingine. Haya sio mambo yetu jamani. Haya ni mambo ya kimagharibi. Tumeanza kuiga vitu vya kimagharibi. Haya mambo mimi nadhani tuna tabia ya kuiga. Dunia ya leo ni kijiji, kwamba mambo ya Marekani, mambo ya Ufaransa, mambo ya Urusi tunayaleta Tanzania tena kwenye kijiji ketu haka, tunataka tuende sawa sawa na hao. Ukweli ni kwamba hii mambo ya I love you, baby I love you, mimi unajua wakati mwingine wewe ananikera. Sasa naam, labda nasema kweli, kama
Ah.
Kila mtu na mambo yake.
wewe kila mtu unajua kuna msemo kuku wa kienyeji mtamu bwana. Kuna kutafuna miwa. Mimi kila mtu ana kionjo chake. Mimi ukianza kuniletea huo uzungu uzungu, na naamini wanaume wengi sana. Ukianza kuletea uzungu uzungu, si wote tumetoka shamba, tumetoka vijijini.
Mmezoea kukimbizana misituni.
Kama kufanya mapenzi haya tumeshayafanya sana porini. Huko porini tungeweza kupiga piga hizo makelele hizo I love you sijui nini, si tungekamatwa? Si umeelewa? Kwa hiyo haya mambo tunaiga, tunaangalia leo kwenye TV na nini, lakini bado tubaki na ukweli ule ule. Hayo mambo mnafanya kama ni hoteli, kama ni guest sawa. Huko nyumbani chumba na sebule au chumba kimekatwa tu na pazia, utaanza hayo mambo I love you baby, sijui come
Na pengine dari
Lakini oni
come sijui nini, na watoto na dari hakuna,
hamna nani, juu hamna nani garo.
no.
na watoto umewalaza hapo pembeni, unafikiri inaleta picha gani? Tuwe wa kweli. Haya mambo ya sinema sinema, mimi nadhani yanawaponza sana watu.
Yanaumiza sana wanawake
Lakini ndo wewe hata basi hata Kiswahili, yani akwambie tu mke wangu wewe mzuri, wewe mtamu, wewe sijui nini.
Ila kuna wengine unampenda mwanamume
Hata kwa yani hata kwa, basi kwa kunong'oneza. Oni, I'm not saying, siongelei kusema kwa sauti oni.
Tusiige Lilian, tusiige vitu bila kuelewa utamaduni wake.
hamna kuiga, vingine vinakuja nature yenyewe.
Mzungu neno I love you labda mtu amwambie dada yake au kaka yake au baba yake, lakini in sense ya mapenzi linatamkwa baada ya miaka 50 ya ndoa, miaka 25 ya ndoa.
mara chache sana
Neno I love you ni zito mno. Sisi huku leo mmekutana tena kwenye mtandao mkaonana for the first time, sijui kwenye kituo cha daladala, I love you. Umetoka wapi wewe? Jini tu. I love you unanijua?
Ndio wanapotupatia hapo wanaume I love you, unajiona kanipenda, kumbe hana lolote.
Sijui, unaona? Kanipenda mzuri kweli. Nisikuficheni, mnadanganywa sana. Mtu akishamaliza haja yake, yani atamani hata kukuona. Mwanaume anayekupenda atakutafuta kesho.
Aha.
Mwanaume anayekupenda atakaa na wewe na mapungufu yako. Mwanaume anayekupenda hahitaji chochote zaidi ya ile kitu. Jamani, Mwenyezi Mungu alikuwa na maana.
Kabisa.
Hakusema tuongee hayo maneno maneno. Leo zinavunjika ndoa. Eti kwa nini kunitumia mimi message jana usiku? Hukuniaga. Ala, tumelala kitanda kimoja nikuage kwenda wapi? Nasafiri.
Ah, sasa nini? No, kakaoni, yani nakuelewa lakini nataka nakuelewa ya, lakini
No, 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 no. Mimi na mama Chanja tuko nyumbani. Nimwambie mke wangu usiku mwema. Mimi natoka kwenda kulinda au?
kakaoni ni mapenzi.
No, hakuna mapenzi.
Wewe huwezi ukalala tu unishike uniambie baby good night.
Lilian, Lilian, listen, sikiliza, listen.
Kakaoni.
Sikiliza Lilian. Kuna mapenzi unayoyazungumza ya sinema, mimi nayakubali sana. Lazima yawepo. Na acha hizo sinema, wacha wacheze. Kwa sababu mwisho wa siku lazima sinema ishe, lazima steering moja atabaki, mwingine atauawa. Ushanielewa? Lakini kwenye reality, mapenzi ya ukweli hakuna uongo. Mmetoka mmeshikana mikono hapa, sijui mnakwenda wenyewe mnanunulia. Wewe ni kununulia maua, wewe utaona kama mimi nakupenda sana. Wewe maua kwako ya nini?
Amie judo kabisa usiniletee. Mimi mambo mtu akununulie maua, ananiletea
No. Mimi nafikiri
Mimi nikuletea maua ya nini?
maua ya nini?
Yaani nikaende nikanunua maua 30,000 pale, baada ya kuja na tray ya mayai.
Ati mimi si ala sithubutu.
wewe Bi Hadija, mbona unakuwa hivyo wewe?
Mimi sitaki maua.
No, ukiletewa maua Bi Hadija ufurahi, hupendi.
Aka. Na wala sijawahi kuletewa maua.
Hayo mambo waachie Wafaransa.
Na mtu wa maua asiniletee maua, sitaki.
Unataka nini?
Hayo mambo.
Kama anakuja ananipenda niletee fuko la unga ngano na mayai, nije nile nifurahi na watoto wangu.
Asante. Asante. Sawa sawa.
Unaniletea maua, maua yatanisaidia nini kuniletea wadudu ndani sisimizi?
Nikitaka sinaenda kununua maua ya plastiki tu naweka ndani na pamba nyumba yangu.
No, hebu asitaka hapo ongea bwana, hao wanajifanya nani sana wakoloni.
Maua ya nini? Wewe unataka maua, unaona ukipeletewa maua mekundu ndo umependwa sana. Tunaiga sasa hivi ndo kuna mavalentine, sio mtu anakupa kiua ngoja. Sitaki kiua mimi jamani.
Na sio kiua tu.
Nipe shilingi 10,000 hapo uone balaa langu.
Sio kiua tu. Unapewa kiua na anamaliza kabisa.
Nataka 10,000 nipe baba unione balaa langu, unanipa kiua kitasaidia nini kiua?
It's romantic.
Kiua nitakula na wanangu.
It's romance. Yani
Romantic utanionyesha nikiwa mimi na wewe. Utanionyesha kama wewe unanipenda kweli.
Lilian, mapenzi ni utamaduni.
kuna kitu mimi kakaoni, kaka umeniumiza.
Naomba nisikilize.
Kaka kuna kitu umeniumiza mimi. Wewe mwana ameniumiza.
Mapenzi, kila mtu na utamaduni wake.
Mapenzi.
Anakujibu hapa. Yaani huko unakotoka anakujibu
Yaani mimi nimelala na mume wangu, kesho anakwenda Tanga, hajaniaga, eti anaondoka bila hata kusema baby
Mapenzi.
Sio kwenda Tanga, sio hivyo.
tomorrow naenda Tanga. Sio kwa
Hujafahamu hicho.
Amekwambia hivi, akuage akuandikie message, kwani anakwenda kulinda huo usiku, anakuaga anakwenda kulinda, au mimi na anakuaga anasafiri, si mmelala kitanda kimoja, atakwambia.
Akiwa anasafiri lazima si mtakuwa mmelala ndani pamoja, atakuwa kashakwambia kama mimi mke wangu kesho nasafiri.
Wengine hawaagi jamani, nasikia tu
Na alfajiri akikuacha kama umelala sana, umenania, akiona mke wangu amepumzika, akiondoka na anachukua chukua mizigo vyake, anaondoka bila kukuamsha, basi ujue yeye mwenyewe kaamua, huyu mke wangu mwache apumzike.
Naam.
Lakini wewe unajua kama mume wangu mimi leo anasafiri. Kwa hata ukiinuka ukiona mume wangu maskini kumbe kasafiri, bila aliniambia lakini jana.
Alafu inawezekana ni mapenzi.
Alafu Bi Khadija atakupigia simu
Sawa, baadaye kesha fika huko, ana vipi mume wangu? Nimefika salama mke wangu, na wewe mume wangu umefika salama, umefika salama. Inatosha. Lakini unataka tena kuamshe, ngwangu, ngwangu, au kuandikia message.
Tena hapo naomba usisitize vizuri sana. Umezungumza vizuri sana. Mume wangu, mke wangu.
Yeah.
Yaani hayo ndio mambo ya msingi sana.
Na ndio muhimu. Na hawana vijana wa sasa hivi.
Sasa hivi nyinyi mnaanza darling, baby.
Da.
baby, yeah.
Hiyo yote ni kuondoa.
Mimi hayo siyapendi. Unajua?
Anaona nikimwita bwana atakuwa kama vile bwana. Nawasikia mimi vijana, nimwite bwana.
Ni kweli.
Hata anaona akisema darling, asema yeye inakuwa rahisi. Lakini nikimwita bwana maana ni kama mimi ni mtumwa wake, yeye ndo mume wangu, bwana, bibi, ni muhimu sana.
Yeah. Mimi mke wangu akinitumia message akisema mume wangu, hata kama lilikuwa ni jambo zito kiasi gani limeisha.
Unajisikia
limeisha.
Nimekuelewa.
Ma ina raha yake.
Lakini baby nime sijui yaani unajua kuna vitu
Ndio mwingine akiambiwa umesikia bwana sigara?
Unakwazika,
akiniambia baby naomba nitumie hela labda vocha. Yaani akishaanza hivyo tunajua kachanganya message huyo.
Sio yangu hii.
Sio yangu huyo.
Kapotea. Mwanamke mwingine sasa, wanawake sasa hivi akiambiwa mke wangu,
Mume wangu naomba nitumie vocha. Haichukui muda.
unarusha tu.
umesikia?
Kwa hiyo Lili,
Sasa ndio hapo hapo kama unaitwa
Wengine sasa
ngoja
mume wangu kakaoni,
akiambiwa
nikwambie Lili.
tukiwa tunafanya mapenzi, ukasema mke wangu nakupenda, ukanong'oneza kwenye sikio, kuna shida?
Lili, ngoja nikwambie kitu Lili.
Nilishatamka hiyo.
Kuna kitu kimoja
Kuna shida?
Nilishatamka siku ya ndoa.
Lili, kuna
Mimi ndio hapo mnaponimaliza.
Utake usitake, nasema ukweli.
kitu unachanganya Lili,
Hii mambo ya nakupenda nakupenda kila siku ni unafiki. Na kwa taarifa yako, ukishaona mwanaume anakuja anakuambia mke wangu nakupenda sana, sijui nini, anakuta kuna kitu kaharibu.
kuna kitu kakifanya,
Usije ukabweteka na hiyo nakupenda hiyo.
anaficha makucha yake, usimuone macho yake
Kashaharibu. Kashaharibu. Lakini swala la nakupenda mimi nimeshalitamka hilo, sio kwako tu, na wala sihitaji kulitamka kwako.
hata na kwa dunia.
Nimeitamkia dunia mbele ya wazazi wako ambao ni wakwe zangu, mbele ya mama yangu na baba yangu, hawajai kusikia nalitamka hilo neno na kutamkia wewe mbele ya kasisi au mbele ya shehe, na watu wakashangilia.
na watu wakashangilia.
Kwa hiyo
Unataka nikwambie tena zaidi ya hapo niwe nakudanganya?
sasa mimi
Sasa Lili, ngoja nikwambie.
Na umekaa naye, mko ndani, mnakula, mnalala ubavu mmoja, bado kama hakupenda ungelala naye
yaani ukinitamkia mara moja ndio basi
Lili, sikiliza.
ubavu mmoja, eh?
Ngoja mimi narudi.
Kama hakupendi ungelala naye ubavu mmoja. Basi utamsikia mtu, wewe mume wangu hata hanipendi.
Bado kuna
So, akupende vipi?
unatafuta lawama tu ya kupewa talaka.
Unalala, unatafuta la mama kwenda kufanya mambo yako mengine. Mnalala ubavu mmoja, mnaamka ubavu mmoja, anahudumia, anakushughulikia, mnasaidiana, mnabadilishana mawazo, mnabadilishana kila kitu. Alafu bado unataka afanye nini tena zaidi ya hapo?
Anataka talaka.
Lili, Onisigala amenifundisha kitu kizuri sana.
kikubwa.
Amesema hivi, mapenzi ni utamaduni.
Kabisa.
Umesikia? Na kila mtu ana utamaduni wake. Leo tuko na Onisigala. Ni mwanamme, sitaki kusema wa kizamani, Lakini ni mwanamume ambaye anabeba wanaume wake tofauti. Umeona? Sasa unapokutana na Onisigala, kabla hujamjua kama binadamu kwamba hivi ndivyo anavyobeba wanaume wake, alafu ukataka huyu aanze na nakupenda, ukataka huyu aanze kukunong'oneza sikioni wakati yeye yuko kwenye shughuli, ukataka huyu afanye vile vitu vya baby baby ambavyo kwake yeye haamini kama ndio kukupenda, unamkwaza. Sasa tabu kubwa tulionayo sasa hivi ni kwenye mapenzi ya sasa hivi tunaishi utamaduni wa wengine wa kuiga.
Wa kuiga.
Sawa. Kwa maanake ni kwamba wakati ule mnaambiana tunapendana, ni lazima ujiulize huyu mtu anatumia utamaduni wa mrengo gani kwanza. Huyu mtu uwezo wake kama mpenzi ana uwezo gani? Kwa sababu unapotaka kila wakati awe karibu na wewe, wakati yeye ndani yake anaamini kukupenda, ni kutoka akaenda aenda kahangaike, arudi na tray ya mayai na sio maua kama wewe.
Kabisa.
Manake ni kwamba mtakuwa mnaishi dunia mbili tofauti. Huyu anaishi dunia ya wanaume ambao yeye yupo, na wewe unaishi dunia ya wanawake ambao wewe uko, ambao ndio hiyo ya kupewa pewa vitu vya artificial. My point hapa ni nini kaka? Umetusaidia wanawake kugundua kwamba kumbe wanaume wana namna zao za kufanya. Kwa hiyo kama ambavyo mimi nitakujua wewe, wewe una namna gani ya kufanya mwanamume, na wewe utamjua mwanamke ana namna gani ya kufanya. Tukubaliane, tukutane katikati ili wote maisha yaende sawa. Kitu ambacho nakiogopa, huyu wa sampuli ya Lili wa kisasa atakazana kukuita darling, atakazana kukuita baby, kumbe wewe rohoni unaungua na huoni thamani ya kuitwa baby.
Kabisa.
Sawa. Wakati wewe unapoitwa mume wangu ndio inakufanya usisimke na ufili huko na mke wako.
Unasisimka.
Sawa.
Nimeoa.
Ndo raha.
Umeoa na kumwambia mke wako wifi yangu kila siku nakupenda nakupenda nakupenda, kwako hiyo sio kitu cha msingi hata kidogo, sio kipaumbele.
Sio kipaumbele, sio kwa sababu unajua lugha ziko nyingi sana. Sio lazima lugha niongee.
Vitendo peke yake vinaonesha.
Vitendo vinaongea. Sijui kama unifahamu.
Kabisa.
Vitendo vinaweza vikaongea badala ya kuanza kusema nakupenda.
Kabisa. Kupenda.
Hivi nikitoka nikakushika bega, nikakupiga busu mathalan, sijui kama unifahamu.
Kwa busula hapa ndo tamu zaidi, ndo la heshima eh.
Ala,
I care for you.
na kefu hiyo.
That's deeper.
Na hili busu la hapa, kwa taarifa yako, ndio busu la Waafrika,
Kabisa.
Ili la hapa sio Waafrika huo.
sio ya humu na humu. Haya tunaiga huku kwenye utasikia samahani, lakini mimi napokaa nasikia mtu mwingine anasema bibi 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 bibi, kwa nini ile mnangatana ngatana huku?
Hamna shida, mtu. Love bite.
Love bites.
Anasema anaona raha kuonyesha.
Hajisikii. Ala, sasa maisha yenu, mapenzi yenu yamekuwa ya hadhara, shakuwa ya
Kuonyesha ndo nini hapa? Manake
Alafu na hizi
hadharani
Lakini
ngozi zetu love bites zinaonekana kwani
naomba barafu, si wengine weusi hata hatuonekani wala bite.
mpaka umtandike, zinaonekana, lakini mpaka umtandike kweli kweli, yani.
hazionekani.
Mpaka kutafune na meno kabisa ndio utaona
Kwa hiyo
Tandika.
love bite.
Onisigala, kama tunataka kufanya love bite kuwa ndio mfumo,
kakaone
Sasa kwetu no.
itabidi tuumizane.
Sasa labda niseme hivi, mambo ya love bites bado sio ya kwetu. Kama tunarudi kwenye utamaduni, nitatoa mfano mzuri sana. Naomba nisikilize. Mimi natoka mkoa ambao sitaki niutaje kwa sababu kuna watu wanaweza
kwa kwanza
Tukakwaza
tukawakwaza. Lakini mimi nakumbuka uhayati wangu katika ujana, hakuna ambaye hajapitia haya mambo. Sijawahi hata siku moja kukaa na binti tukatongozana, alafu binti akakubali, tukaondoka, tukaenda sijui, nafikiri hata nyumba za wageni zilikuwa hakuna. Kwa kuna ka utamaduni ketu tunazungumza, Binti anaweza akakataa, lakini unaangalia kuna lugha ya
ya mahaba anakataa, lakini unajua anakubali.
lugha ya ishara.
Ya kumfahamu mtu kama huyo anapenda au hapendi.
Anatoka mbio, anaanza anakimbia.
Awala.
Sasa kama mjinga hujaelewa yale mazingira, na wewe unakimbia unarudi kwako. Lakini ukweli ni kwamba ile ni ndio mapenzi ya kwetu kutokana na mazingira, sio? Mimi nitatoka naye, naye atatoka. Tutakwenda naye mbio mahali fulani.
porini.
Atakimbia we, tutakimbizana we, lakini Yale hasa ndiyo mahaba ambayo nyinyi kwa kizungu mnaita romance. Yale ndio mahaba, tunakimbizana, hachoki mtu. Na hata tukifika, kuna msemo mwingine mbaya anasema niangusaje?
Ndo nini hiyo?
Sijui sasa niangushe dhambi zako mwenyewe, lakini sio kweli. Hata umwangushe vipi haumii, hafanyi, hata wewe mwenyewe huwezi kuamua.
Yaani unaposema kukimbizana ni kukimbizana physical, yani mguu kwa mguu.
Naam, tunaweza tukatoka hapa hata kilomita 1.
Wacha.
Naam, tunatafuta sehemu nzuri, na yeye ndo anayetafuta, sio mimi.
Natafuta sehemu nzuri.
Sababu yeye ndio anayemfukuza.
Kwa hiyo yani anti, jamaa yuko nyuma.
Mwanamke si kawaida hata ya Simba, mwanamke ndo anotafuta.
Au tetea.
Kwa hiyo mwanamke ndo anatafuta sehemu nzuri hapa.
Sasa hayo mapenzi tunayonaga kwenye movie za Kihindi.
Au tetea.
Unajua nini ndio,
Au tetea.
Movie za Kihindi.
unajua ndio, yani namwangalia Unisigala, natamani vijana wangu wa kiume mumsikilize kaka yenu anachokisema, kwa sababu Bi Hadija, sasa hivi watoto wetu wanakutana, amesema kituo cha basi, wameongea kwenye message au Instagram DM, wamekutana kituo cha basi.
Instagram yo DM.
Wakikutana kituo cha basi siku hiyo hiyo guest, hakuna kukimbizana, hakuna
Hamna
Jamani mimi mbona
lugha ya mapenzi,
kurushiana mito.
kukimbizana hiyo kukimbizana sijui jamani.
hakuna kurushiana mito, na kule wanapofika
Kurushiana mito.
Watu hata mtu nani mshapendana,
Nyie mnaangalia movie za Kihindi.
Hatuzungumzi juu ya hilo.
mshakaa, tuseme mnazungumza tu, tuseme mnakutana vichochoro, enzi hizo sio tunajificha. Mnakutana vichochoroni mnazungumza, wakati mwingine hata hamwendi kufanya chochote.
chochoroni ya
Kila mtu anarudi nyumbani, kila mtu anarudi nyumbani.
Kisima kitu cha muhimu.
Kama anavyosema ndugu yangu hivyo, kama uko mikoani hamna gesi hamna nini, mshakimbizana, mshafanya mambo mengine. Lakini vile vile kama siku ambayo mnasema leo tu, maana zamani unajua mambo ya magesi na nini, alikuwa kuna utamaduni huo hauna.
hakuna
Hata mawasiliano ya simu.
Unatafuta nyumba ya rafiki yako ambao unaona huyu hana mke huyu, ambaye baadaye nataka kuja kuzungumza na wifi yangu na
na
Na wifi yako eh?
shemeji yako.
shemeji yako
Mnaingia kwa kujificha. Mnaweza kuingia ndani mwa watu, mna mto wa usufi, mkapigana mito ya usufi mpaka mkaichana chana.
mkachana chana,
Wacha we.
Mtakuja kulipa baadaye, hata hamjui kama hii mito ya watu au si yangu,
Ushanielewa eh?
Sasa mnapopigana, naomba niulize.
wala hamjui kama hichi kitanda kinalia kwayu kwayu wala nini.
Bi Hadija, taratibu, unaanzaje kupigana na mtu?
Hayo ndio mapenzi yako.
Yaani unamwambia sitaki, mimi sitaki.
Zote ni romance
Yaani mnaanzaje?
ndio romance
zenyewe.
Si ndio
Watu mnakimbizana
Yaani
zenyewe
chumbani, mnaangushana, mnapigana mito. Vile vitu vinaleta raha, vinaleta raha.
wewe unaelewa, lakini wewe unaelewa eh?
mimi naviona kwenye movie za Kihindi, huwezi kuamini.
Unajua
No, unaelewa,
vipo
vile vitu vipo.
unaelewa.
Sisi Waswahili ndio mambo yetu, inaleta raha fulani.
vipo. Tumekwenda kuiga vitu vya watu na viemoji, kila kitu kimepotea.
Mnatayarishana, kila mtu anajua leo hapa.
Yeah.
Kila mtu anajua leo hapa. Hapana, salama salama, mambo ya una wewe mwenyewe pia una katika akili yako unakuwa umeshajitayarisha, unajua kama leo hapa mimi sitaweza kutoka hivi hivi. Lakini sasa vijana wetu wa sasa hivi wanaenda gesti, wanaingia gesti, ni hapo hapo washakutana hapo hapo.
Hivi hebu nikuulize, ushawahi kukonyezwa?
Ile hivi. Na mume wangu ashamfanyia.
Sasa unaonaje na mtu akakukonyeza kwa emoji?
Emoji ya WhatsApp.
Nataka nijue.
Tofauti, kuna tofauti kubwa sana.
Tofauti eh?
Mwanangu nimeielewa.
Umeielewa?
Ai, hiyo nimeielewa. Umemwona amekonyeza, umeona?
Sasa nakuuliza, huko njiani ukapita mtu akakukonyeza, na yule ambaye yuko Mbagala, yuko Morogoro, yuko Tanga akatumiwa ka emoji.
Tofauti kubwa.
Tofauti.
Ushanielewa? Ile interaction ni kitu muhimu. Lakini hebu twende mbali kidogo. Kwa nini leo? Kwa sababu mimi leo hii naona hata vijana nao na watu, yani vijana wote wa kike na wa kiume, kuna ombwe kubwa sana liko hapa, kwa sababu sehemu mojawapo kubwa sana ya mahaba,
Ya kuiga.
mahaba hapa, sehemu kubwa ya mahaba ni ule ulumbi wa kuweza kumshawishi binti wa watu
Ulumbi,
Ulumbi ndo nini?
akuelewe unamwambia nini.
Akuwekulekwa lazima.
utongozaji,
Shanifahamu.
Asante.
Leo hii vijana hawawezi.
hawajui.
Hai hai, mambo poa. So
Akikukuta baa na kununulia bia ya kwanza, ya pili, ujue hapo.
yep. Hata wewe mwenyewe unayenunua bia unajua hii ya kwanza, ya pili natakiwa nilipe.
Unajua ya pili, huyu anatakiwa nilipe huyu.
Sasa ndio tunakuja kule kwenye mkataba. Ulikuwa huna hela, sasa lazima unywe.
Mkataba huyu.
Utaingia mkataba na mtu.
Unajua ya kwanza, ya pili.
Kesho yake asubuhi lawama. Nimeondoka jana na mwanaume simjui wala simpendi. Lakini ilikuwa lazima uondoke naye. Kwa sababu ile tamaa yako si kwa pombe.
Ndio.
Sasa sisi wengine tukifika kwenye ukumbi tu tunaambia jamani, ondoka na ulokuja naye, alokununulia bia akajipendekeza.
Kipindi kinaitwa Women Matters, jina langu naitwa Lilian Mwasha.
Unapigwa hela ya mtu hainusu
Usiondoke. We'll be right back. In this life, my dear, maisha yamejaa stresi za kufa mtu.
Maisha yana pande mbili, na mara nyingi maishani upande mmoja hauzungumzwi.
Na pande hiyo ndiyo inayotesa na hata kupora uhai wa wanawake wengi.
Nini kinachomtoa thamani mwanamke na nini asichokijua mwanamke?
Sikiliza, amua kufunga mdomo au sauti yako ikawe sauti ya ukombozi.
This is Women Matters with Lilian Mwasha. Jumapili saa 3 kamili usiku na Jumatatu saa 5 kamili asubuhi on Wasafi TV. This is Women Matters with Lilian Mwasha. Kipindi kinaitwa Women Matters na siku ya leo tunaongelea kuhusiana na mambo ambayo wanaume huwa kidogo hatuwaelewi. Tunataka kutongozwa, tunataka kuambiwa maneno matamu, lakini wenyewe hawasemi. Tatizo liko wapi? Naitwa Lilian Mwasha, niko na Violet Gerard, niko na Bi Khadija Kopa, Aunty Sadaka na Onni Sigalla. Tunaendelea kuongea. Ehe, kakaangu Oni, tulikuwa tunaendelea manake leo tunakushambulia wewe. Tunataka utusaidie. Ushanielewa eh? Kuhusiana na, unajua mimi kuna kitu ambacho nakishangaa sana. Ukiwa kama mume wangu hutaki nikuite baby, hutaki nikuite yani, lakini nina history na listi za watu walio na michepuko ambao wako nayo, huu ni mwaka wa 20 kakaoni.
mchepuko.
Mchepuko wako nao, huu ni mwaka wa 20 na mchepuko anamuita baby na anafurahi sana huyu baba kuitwa na mchepuko baby.
Naam.
Lakini mke, yes, lakini mke nikikuita baby eti una nini? Kwa nini mchepuko? Yani mimi kwa kweli mnanichanganya.
Achia hapo hapo. Achia hapo hapo. Naomba unisikilize vizuri sana.
Sawa.
Mimi nakumbuka wakati fulani marehemu kakaangu wakati anaoa, aliyefungisha ndoa ile alikuwa baba yangu mdogo. Alimsimamisha mama yangu mdogo, lakini wakati huo anasema huyu ni mke wangu. Akamwambia mkwe wake ambaye ni mke wa marehemu kakaangu, akamwambia wewe binti, mimi sasa sio mkwe, mimi ni mchungaji nayefungisha ndoa. Naomba nikwambie kitu kimoja, kama kuna dawa ya mapenzi unafahamu iko mahali gani, kamwekee mtoto wangu huyu hapa ili akupende. Ngumu sana kuielewa, lakini naomba niwaambie kitu kimoja. Mnapoishi katika maisha ya ndoa, kwa watu mnaopendana kwa dhati kabisa, ujinga ujinga ule haupo. Kunakuwa na vitu serious ambavyo kimsingi labda mwanamke au mke ndani anaweza asivielewe sana. Mume yoyote ambaye yuko committed na familia ataweka ujinga pembeni. Ndio wale mambo ya maua, ndio mambo yale sijui ya baby baby, hataingiza ule ujinga, ataweka vitu serious.
Jamani, maua ni ujinga.
Naomba nikuulize ukweli, nitakuwa kichwa kitanipasuka kwa ajili ya familia yangu, lakini ninapofika mahali nahitaji kurelax, kichwa kinatakiwa kutulia.
Ujinga.
Sio kwamba simpendi mke wangu, naweza kuwa mahali Mama Chanja kama ananisikia naomba niwie radhi. Inawezekana nawazungumzia wanaume wote, sio najizungumzia mimi. Nitakuwa na hivyo vimchepuko sasa, nitakuwa na hicho kimchepuko.
Ambapo uko navyo miaka 20.
Lili, Anti Sadaka, bibie, naomba nikuelezeni ukweli, hakuna mwanaume hata mmoja anayemheshimu mchepuko, anayempenda mchepuko.
Na hakuna mchepuko.
Kwa hiyo wewe unataka kupoteza muda.
Kama hawaheshimu, mbona wanawajengea nyumba?
Wewe waseme,
Mbona wananunulia
Mbona
lakini
magari?
ananiacha mimi nyumbani?
Mbona?
wanawadhalilisha.
Ngoja, mbona ananiacha mimi nyumbani anaenda naye Dubai wakati mimi hata airport sijawahi
Nisikilizeni
Thank you.
kufika?
Eti hampendi kitu gani?
Mimi nikienda Mwanza naenda na basi, yeye akienda naye Mwanza anaenda na ndege.
Anaenda na ndege.
Mzee nifafanulie hapo.
Baba unasema nini?
Ndio siku hiyo watu
Ha.
sasa.
wamegongana, magari yamegongana.
Kakaoni hatukuelewi unajua.
Tafadhali naomba basi misuto ipungue, naomba misuto ipungue, tukusaidieni.
Nani Anti Sadaka na gari. Ngoja kwanza. Anti Sadaka kagongana na gari na kichuna na mtoto mdogo kama huu, gari zao zimegongana.
Ngoja, ngoja, subiri. Ngoja nikwambie baba.
Huyu kapiga simu kwa baby, gari yangu nimegongana na mtu kanigonga, na Anti Sadaka mume wangu nimegongana na mtu.
Kaenda kwa mchepuko.
Kaenda kwa
Kumbe wale waliogongana ni mchepuko.
Na mkeo.
Na usikute aliyemgonga ni
Asante.
Mkewe gari lake baya.
mchepuko.
Mwanamke mchepuko wake una bonge la gari.
Asante.
Bwana bila kufika pale anamwona mkewe na mchepuko.
Ase, naomba niwaambieni kitu kimoja, hakuna mtu mwenye akili kama wanaume.
Sawa.
Baba baba baba.
Tafadhali naomba nisikilizeni.
Acha ongea baba.
Mbishie kwanza.
Wewe kama ni mke wangu, nikikununulia Starlet na huyu
Unamnunulia Pajero.
Mchepuko.
nimemnunulia Prado, ni mchepuko, mimi ninatumia akili sana bila wewe kufikiria.
How?
La kwanza, wewe gari niliyokununulia na uhakika ni la jina lako, kama sio la kwako ni jina langu mimi, na mali yangu mimi ni mali yako wewe.
Wewe.
Naomba nisikilize basi, tusisutane.
Kwa hiyo ina
Tukisutana naondoka.
Aya, usiondoke.
Hilo la kwanza.
Usiondoke.
La pili, Prado niliyokununulia wewe kadi hutaiona. Hilo la kwanza, lazima ujue hiyo. Mchepuko anaweza kupewa Prado, ushanielewa?
Siku ya mwisho ambaye alete gari yake.
Lakini pia hata matumizi ya mafuta ni tofauti.
Ya kabisa.
Wewe utatembea unavyotaka kwa sababu mafuta yako mimi naweza kuyahimili. Huyu akitaka kutoka lazima nipigie simu, nitamwambia nina hela au sina. Wakati wewe unazunguka na gari kila siku, huyu anatembea nayo Jumamosi tu. Wanaume tuna akili ya ziada, pamoja kwamba sisi mnatuona wadogo.
Kakaoni, mimi nina swali.
Lakini la mwisho, naomba nikuulizeni, la mwisho, Prado niliyomnunulia huyu bado ni gari yangu,
Kweli kweli.
Sawa.
na tuna namna nyingi sana ya kuzichukua. Kwa tunaweza ajali gari kaenda, tunatengeneza ajali kabisa bana, ikaigonge ile Prado yangu, atakuja traffic atapima gari zitavutwa kituoni pale, lazima uende.
Mnatengeneza ajali. Mm.
Sasa huwezi kuenda, mimi si ndio mwenye gari, lazima utanipigia mimi simu, naambia usiende, mimi nalichukulia pale pale. Tatizo liko wapi?
Kakaoni, nina kesi ya watu.
Nitaliharibu gari, nitaenda gereji,
Alafu utalitengeneza litarudi kwako.
wala litengenezwi. Naambia fundi, mwambie huyo kutengeneza gari milioni 3.
Linakaa huko.
Nakwambia tengeneza, wewe huna uwezo wa kutengeneza. Naambia tunaliuza. Nalichukua narudisha kwangu. Tatizo liko wapi? Na sisi tuna akili jamani.
Kwa hiyo mimi naomba
Kakaoni, mna akili. Yule anayejenga nyumba kwa mchepuko.
Sasa ndio yale yale, tuje kwenye mfano huu halisi.
na ambaye halipi hata ada ya
Sawa.
Nisikilize basi
watoto anaenda kusomesha mchepuko, na
Yaani kakaoni tunaumia.
jamani, wala hamuumii, ila isipokuwa mnajiumiza.
ni mifano ambayo iko wazi.
Kabisa.
Wala hamuumii.
Kwa nini uumie kwa kitu ambacho wewe mwenyewe uko na uhai?
Ngoja Dadija nikuulize swali. Mimi, wewe mume wangu mimi, si ndio? Tuna watoto.
Sasa.
Umeenda kuchepuka. Hata school fees ya watoto wako haikuumi.
Hujalipa. Sawa.
Haujalipa.
Unaenda kulipia mchepuko.
Wako nyumbani. Unakwenda kulipia international ya watoto wa mchepuko wako wanaenda kule, na ni mifano ambayo iko hai.
Wa mchepuko.
Hapo unasema kwamba tunajiumiza wenyewe kwa watoto
Jamani,
Jamani, kakaoni inauma.
wetu.
Sasa Vai, tumsikilize
naomba
Aya.
basi. Si tumemleta tusaidie.
mnisikilize kweli, mnanisuta vizuri.
Aya.
Kuna mambo wanaume tunafanya wakati mwingine kwa mwanamke, na akiamini kabisa mwanamke ninapendwa sana, lakini ninakuumiza na ninakukomoa mno.
Na bahati nzuri pia
Sauti.
mwanamke ambaye unaweza ukamfanyia hivyo vitu, kuna kitu unavuna ndani yake bila yeye kujua, na mara nyingi ni akili na namna ya utendaji
Yes, kujua.
Na anajilemaza, anakuwa hata kufanya kazi hawezi,
Nitakupa mfano.
kabisa.
anakaa.
Hebu nikupe mfano rahisi sana.
Bye.
Hivi unadhani ni nani mjanja anayempeleka mtoto wake katika shule hizi za kawaida ambako wanagombania daladala, wanaingia kwenye matatizo mengi sana watoto, anatoka kusoma quotation, alafu nampeleka na hii shule inaitwa nini, senti hizi nini hizi. Ehe, unadhani ni mtoto yupi anayelelewa vizuri?
Wasenti wakayumba anaumizwa.
Hapana. Kwa taarifa yako hujui.
Kwa maisha sasa hivi nyie sadaka mnaishi 3D bwana.
Nikidondoka, nisikilize.
Nyie mnaishi kizamani.
Hapana.
Elimu ya sasa hivi tofauti na ya kwenu. Kayumba na senti ni tofauti.
Kabisa.
Tusichanganye vitu viwili, uzuri wa majengo.
Aya.
Twende baba.
Sawa.
Tusichanganye uzuri wa majengo na kuongea Kiingereza.
Okay.
Nadhani hilo ndio tatizo kubwa sana.
Sawa.
Tunachotaka kujua hapa ni kujitegemea. Wewe ukiwa na mwanaume anakulemaza,
Huwezi
Akupende.
siku akidondoka sijui itakuwaje.
kujitegemea. Unapata tabu kweli.
Lakini mwanaume anayekutumikisha, anayekufundisha kila siku, huyo ndio bora zaidi.
Mimi sikubaliane na hiyo.
Kakaoni, kakaoni tunaumia.
Bado sana kakaoni, bado sana.
Yaani, hey, inauma.
Maisha yenyewe haya mafupi mafupi tunakuta bado wasichana wadogo
Anti Sadaka, hujanielewa?
Mimi nimemwelewa zamani, kusema kweli sikuwahi kuliangalia kutoka kwenye engo hii.
ni kabebelee tu mashida.
No, kakaoni wanaumiza.
Wewe Anti Sadaka leo umekuwaje anti?
Naomba utulie, utaelewa.
No, nikwambie
Sawa.
Anti leo kawaje?
Vai, ngoja nikwambie Vai, kuna vitu unavisikiliza unavielewa.
Mbona mimi simuelewi?
Leo Onisigala amenipa the
Yaani mtoto
Nitakuja kukusaidia baadaye.
different. Umenielewa? Wewe unakaa unabisha, huyu mwanamme, huyu mwanamke ambaye anampelekea na watoto wake huko ni mwanamke ambaye anamtumia, anafanya biashara, anatengeneza pesa. This is just an investment. Lakini huku anajua kabisa nimweke mke wangu vizuri na watoto wangu vizuri, kwa namna ambayo nikianguka leo
Yes.
hii side iko sawa.
Yes.
usipoanguka leo Anti Sadaka, ukaanguka na miaka 80, mimi siku
Usipoanguka leo ukaendelea kuishi hivyo na yeye aendelee kuchepuka tu kwa sababu wewe
Bado unaye
zote ndo nitakuwa kwenye matatizo.
unajengewa
mumeo na watoto.
Sijui
strong nini?
Why are you thinking nikianguka leo wengi
mnaelewa nyinyi. Nyinyi sijui kama
Mimi naomba niongee kidogo.
hawaanguki?
mnaelewa.
Naomba niongee kidogo babangu. Mimi nimekuelewa vizuri. Nimekusikiliza vizuri sana, lakini bado niko against na wewe. Yaani niko kinyume na wewe kabisa kwenye engo hiyo.
Sema utaki, sema utaki, usiseme.
Si niko
Sababu kama unataka kuelewa utaelewa.
Haya, hebu.
Yaani najaribu kuiforce akili yangu kuelewa ambavyo amefanua na anti, akili inagoma. Tunaoana wote vijana, tuchukulie sasa ndoa zetu sisi vijana. Nyinyi mshakuwa watu wazima, mmepitia vigingi vingi, twende kwetu sisi hapa. Tumeona sisi wote vijana. Umeelewa? Tumeingia kwenye ndoa, tumeshapanga maisha yetu mimi na wewe, plani yetu ikoje, wengine wote tunapanga tutazaa watoto wangapi na nini from the beginning kabisa kabisa. Tumeshaingia kwenye ndoa, maisha yanaenda vizuri, mume wangu kipato unacho. Mimi kama mke ninakaa kwenye nafasi zangu na kuhudumia mume wangu vile inavyostahili.
Safi.
Watoto tumekubaliana watakwenda elimu, watapewa elimu nzuri. Sisi kwa sasa hivi, ngoja niwaambie wazazi, sisi watoto wa sasa hivi tunaamini sana elimu ya international schools kuliko ni Kayumba.
True.
Tunaamini sana huko. Sasa hiyo ni topic nyingine, mtakuja labda kutuuliza ilikuwaje, sio? Lakini sisi, yani ukimpeleka baba, ukimpeleka mwanangu international, nitakuvalue kiasi kwamba yani sijui nitaona upendo gani pale kulikoni kumpeleka mwanangu Kayumba asubuhi jua la mvua yake, akirudi amechoka, daladala akanyagwe, afanye nini, wakati kuna gari linapita pale nyumbani, mtoto wangu anaweza akafanya hivi akapanda akaingia.
Kumpeleka Kayumba.
Leo hii wewe mume wangu ambaye nakuamini na kupenda, nagundua unachepuka.
Alafu
Halafu wanangu zile huduma hawafanyiwi tena. Wamerudi Kayumba, school fees imeshindikana kule. Sawa, mume wangu unanipenda, unanijengea stamina ya mimi kujielewa kwamba ukianguka leo pap mimi niweze kulea watoto wangu. Je, nisipoanguka ina maana maisha yangu mimi yote yataendelea kuwa
yatakuwa kwa sababu maanake ina
Watakuwa
katika hiyo tu kwa
maana ni
maisha ya
sababu hiyo?
shida.
shida.
La kwanza ndo swali langu, mnieleweshe. Na swali la pili, kwa nini uende kwa mchepuko? Kwa nini huduma ziende kwa mchepuko kama hivyo? Eti mimi I don't care about the name of the card kwenye gari. Mimi naendesha gari, umeninunulia sijui Starlet yule Vogue, mimi Vogue ana raha yake.
Vogue na raha hata kama ana kadi, hata kama ana kadi.
Yaani hata kama gari haina AC akiweka kishoka hivi
Hatari.
Kuendesha Vogue na Starlet tofauti.
hatari. Unaniwekea mimi Starlet kipanyabuku kile, alafu yule unampelekea Vogue.
Alafu unasema unanipenda zaidi.
Alafu unasema unanipenda zaidi.
Nyie wanaume yani kweli.
Halafu kwamba eti hata nikiwa baba hapo umesema kwamba hata ikiwa vipi kuchepuka nitakaa nitachepuka.
Nasema sasa nimekusikiliza.
Kwa nini usije kurelax na mimi mke wako unaenda kurelax na mchepuko?
Nisikilize basi.
Haya.
Nakusikiliza baba.
Maana kuna usemi kwamba inawezekana una change. Jana hukuongea sana. Sisi wanaume huwa hatuongei sana.
Nyie mnatenda.
Sisi tunaongea maneno machache.
Yes.
Sawa.
Na ndio maana mwanamke siku zote huwa anawaza kwa kufikiri, mwanaume anawaza kwa kufikiria, mwanamke anawaza kwa kusema. Wewe tunavyokutana na mimi utasema yote ya rohoni, nitakujua. Lakini mimi nitawaza tu. Hapa nimeshawaza mambo mengi sana kuhusu wewe. Sasa naomba nikwambie. Nimesema sisi wanaume sio wajinga kiasi hicho. Na baadhi yetu wajinga, lakini sisi sio wajinga kiasi hicho.
Baadhi yenu wajinga, I think I love that.
Tunaongelea baadhi.
Baadhi wajinga, lakini sio wote wajinga kiasi hicho. Maisha hayaendeshwi na jinsi. Hayaendeshwi na jinsi. Kwamba mimi ni mee, nitaendesha maisha na mee wenzangu, na wewe ni ke, utaendesha maisha na ke wenzio. Sio kweli. Mee wengi tunaendesha maisha kwa kupitia ke wengi.
Sawa.
Mafanikio yangu mimi yako mikononi mwa Anti Sadaka. Nitaanza kujikuta nimetumbukia. Yaani mke wangu, familia yangu, tunaishi kwa deal ya kwangu mimi na Anti Sadaka. Ni kipindi cha mpito ili niijenge familia yangu.
Hey!
Watu wengi sana
Nimechoka mimi sasa hapa.
wako katika mfumo huo. Na kama mlikuwa mfahamu,
I said this is so deep.
This is deep.
Yesu wangu.
Kama mlikuwa mfahamu, naomba mfahamu hilo.
Ah.
Nirudi kwenye swali lako moja uliuliza. Iweje mimi twende Mwanza na wewe kwa basi, mchepuko uende nao Dubai
Alafu mimi mchepuko kwa ndege.
Na ndege.
na ndege?
Yes, yes.
Unajua nini?
Kuna natisha.
Nitaomba utayarishe siku moja tuzungumze hili, sababu lengo ni kuisaidia jamii.
Kabisa.
Hivi aliyekuambia wewe yule Dubai nimekwenda naye kufanya naye shopping ni nani?
Kakaoni tunaona mademo wanaposti.
Yes, ndio nakuuliza, aliyekuambia, yani ataweka kwenye status kila mahali.
Ameweka status. Kila kona nijue kapanda ndege.
Aliyekuambia nimekwenda naye ni nani?
Yeye demo ameposti.
Good.
Na wengine si picha tunaziona.
Safi.
Wako hotelini kwenye room kabisa
Vizuri sana.
Sawa.
cha hoteli
Lakini sio
Mwingine pengine
namna hiyo.
mume.
Lakini naomba
kaona, mwingine pengine kaona mwanamume kasafiri na
Yeah.
nisifuatwe.
kasafiri.
Naomba nisifuatwe kuja kuulizwa.
Sawa.
Lakini kila mtu anajua. Dunia nzima inajua. Wengi watu wa mjini wale wanafahamu. Na nyinyi mnao babaika babaika na zile status, wengi wanajua. Wengi ni containers. Huyu ni kama namuua. Sijui kama unafahamu.
Nabeba kama container.
Hivi, hey, wewe ni container tu. Unakwenda kule ukirudi hapo na nishushia mzigo wangu, maisha yanaendelea.
Jesus.
Unadhani niko radhi kuriski nimweke mama chanja akawe container kule abebe mzigo?
Machanja.
Kwa ujinga gani?
Ah, ndio maana tuna hey!
Violet.
Kama lugha ya kunifariji hiyo. Mimi wewe lili kama unaelewa?
Violet, no.
Nimeelewa, nimeanza kuielewa pale.
Mimi naona kama ni lugha ya kunifariji, mimi
Hey, this is deep.
Nadhani sasa basi
ndege ina raha yake.
Container mama,
nenda.
Kwa hiyo ukibeba ndo unatumiwa kama starehe,
unatumiwa tu.
Violet.
Ndio
sio
Mbeba
nimesema
starehe.
mzigo.
kutumiwa, lakini unaweza ukatumiwa kwa namna nyingi, sio lazima uwe container.
Unakumbuka nilisema last, nakumbuka tuliwahi kudiscuss hichi, tukawa tunaongelea mabinti ambao anakuja kumfanyia vurugu mwanamke aliyeko ndani. And nikasema very clear, sometimes unaweza ukajiona we mchepuko una nguvu sana. Huyu mwanamme kama angekuwa anampenda sana, anakupenda sana wewe kuliko mke wake,
Angekuwa na wewe angekuoa.
angekuweka wazi, yani kuna vitu angefanya. Lakini in a real sense,
Tumemaliza ile tuliuliza.
Hebu na hiyo naomba tuiweke vizuri sana.
wanaume wengi sana wanapenda kutumia
Iwekeni ya.
Tuweke vizuri sana.
mabinti.
Naomba tuweke vizuri sana. Nitaanza mwanzo, nitaiweka mpaka vizuri mwisho. Wanaume hatuoi sura.
Wanaume hamuoi sura.
Wanaume hatuoi figa.
Oh, tabia.
Jesus.
Shape.
Wanaume hatuoi shepu, sijui hiyo nini.
Namba 8 imekaa hivi afu ikaja hivi.
Wanaume tunaoa tabia.
Kabisa.
Amina, amina.
Na huyo ndo mwanamke.
Wanaume tunaoa tabia.
Tabia.
Na ninakwambia kama uko na mume wako under one roof, yani siku 30 ni nyingi sana. Seuse miaka 10, miaka 8, miaka 5, miaka 20. Niache hata kama na michepuko 20 huko. Mimi niko na wewe. Nikilala nikiamka niko na wewe.
Sijakuacha ya. Upo ndani.
Sijawahi kukuacha. Ujue mimi ndio ninayekupenda.
Onisigala, sitaki kukuunga mkono hapo.
Vijana sasa hivi kutwa wanakwenda
Usiniunge mkono, lakini
Kujustify.
nani?
nitakwenda mbinguni kwa sababu ya kusema ukweli.
Wanisigana mimi babangu niko tofauti na wewe. Eti nikuache uwe na michepuko 20 kisa tu
Hujanielewa. Dhambi yangu moja isivunje ndoa.
Wanaenda kutengeneza miindi kufanya na nini na nini, wakati tabia yako sio nzuri. Utachewe kuchukuliwa container, utakwenda utarudi, mwenzio yuko ndani.
Yeah.
Nakuuliza swali moja tu.
Hadija wewe.
Yeah.
Nakuuliza swali moja tu. Pale ambapo unataka ku justify kwamba ninaweza kuwa na mchepuko, umekaa ukafikiria maumivu yangu mimi?
Naomba niseme hivi, naomba niseme, nimekuelewa vizuri sana na nimekusikiliza. Naomba nisikilize. Ninafahamu hakuna kosa kubwa sana ambalo wanaume wengi wanalifanya
Kama kuchepuka.
Kama kuchepuka
kama kuchepuka,
Ndio.
sana.
kwa sababu unaumiza sana hisia za anayekupenda.
Sawa. Kabisa.
Unaweza na wanawake ni dhahiri kabisa, kidonda kile huwa hakiponi mpenzi.
Akiponi.
Japo sisi tuna uwezo wa kusema samahani na ukakubali ukanisamehe na yakaisha kabisa.
Mwanamume anauma. Kabisa.
Lakini naomba niwaambie kitu kimoja. Jamani, wanawake mnaweza.
Amina.
Naweza.
Wanawake mnaweza. Asilimia kubwa ya maisha yetu sisi wanaume yanaendeshwa na wanawake, kama si zote.
Kabisa.
Na ndio maana narudi pale pale, msichukulie kwamba tunachepuka kwa kupenda,
Bahati mbaya.
na sio bahati mbaya. Wakati mwingine inanilazimu nichepuke ili familia yangu.
Ili kulinda ndoa. Hey!
Fanyeje?
Iendelee kuishi.
Hapo hapo.
Hapana.
Tumalizie hapo.
Naomba tumalize.
Tumalize tu, tumalize lakini kabisa.
Tutakuwa na Onisigala siku nyingine wiki ijayo amalizie.
Kama hamtaki semeni hamtaki.
Tunaomba urudi tu.
Hatutaki utarudi.
Hatujamaliza,
Lakini ukweli ndio huo.
Wanaume kuchepuka.
hatukubali utarudi. Onisigala
Hey.
Eti
hatukubali
Wala
unachepuka ili kulinda
utarudi.
usiseme kama uko peke yako.
ndoa. Ha.
Lakini mimi ninachoomba wanawake wenzangu, piga moyo konde.
Kiaje?
Kaa ndani, tizama mumeo jinsi unavyoishi naye, jinsi anavyokuheshimu, hakuletei mwanamke uso kwa macho.
Basi.
Yuko mwanamke, kuna wanaume wengine anamwambia mchepuko, ni ukifanya kitu kitakachomfanya mke wangu akijua, mimi na wewe basi.
Na kumaliza.
Lakini tumalize tuseme hivi,
Lakini
Tusemaje?
mwanamke halindwi kama ndege.
mwanamke halindwi.
Na hali kadhalika mwanaume ni sisi wenyewe wawili tu.
Na hali kadhalika mwanamume halindwi. La msingi tuwe na mioyo ya subra na kubaliana na mwanamume
Ni sisi wenyewe kubaliana, lakini habari ya kwamba niache tu mimi nichepuke mzee haipo.
Na ukiona kuna mwanaume anakuambia kwamba ana
akupende.
Haipo.
mchepuko, huyo ni mpumbavu, sio mjinga.
Ni mjinga, ni mpumbavu.
Ni mpumbavu, sio mjinga.
Hawezi kusema mwanamume kana
Hawezi kusema.
Jamani, mimi naomba niage kwa kusema hivi, asanteni sana, tutaendelea tena na Onisigala mtamuona tena.
mchepuko.
Kipindi kinaitwa Women Matters, wote mnaotuangalia, shout outs kwenu wote. Jamani, kuna watu ambao wanaoangalia kila siku, basi wasalimieni. Mataros family, hi, Sophia, Sonia.
Jamani,
God bless you.
Team Comfort.
Wengine ushanielewa.
Zuberi Mabaskeli, Ramachui, nyumbani pale kina wanasema mume wangu Gama.
Wana Comfort wote mnatutazama sana sana sana.
Yes, Auntie Sadaka, toa shout out.
Winner Group.
All the Marijani, Aziza wangu, Dr. Mingole, najua mnatufuatilia.
Baba, hauna mtu Onisigala, mama nani yule?
Tupendane.
Yule mama nani anakuangalia?
Mama Chanja.
Mama Chanja.
Mama Chanja.
Nisemeje? Nimwambie nini?
Mama Chanja umsamehe.
Msalimie, msalimie.
Kama nampenda sana
Alikuwa na Wifi yetu tunakupenda.
yeye mpendeni wifi yenu, yeye anajua bwana mwaka wa 20 na ngapi yuko nyumbani analala anaamka naye.
Unampenda kwa sababu anajua vitendo peke yake vinaonyesha kama unampenda.
Hana mwingine wa kuingia pale.
Ndio hivyo.
Asante sana kwa Moyo Kitchen and Bar. Asante sana Nyangeta Studios na kila mtu anayetuangalia. Asante sana kwa timu yetu nzima ambayo iko hapa inatushoot. Thank you so much Moody. Asante sana Ima pamoja na Babalao Diki. God bless you. Tutaonana tena. Bye bye. Kipindi kinaitwa Women Matters kinakujia kwako kila Jumapili hapa hapa kupitia channel 200. Mkate, sitaki kufukuzwa kazi.
Sasa kipindi changu nasimama.
Sorry.
Yaani Mudi, ghafla nimeingia chini.
Jamani, naomba Mudi, I love you. Please delete that.
Amuoneshe nani Diamond.
Ima, we ni mdogo wangu wa damu. Tutaongea. Jumapili saa 3 kamili usiku na Jumatatu saa 5 kamili asubuhi on Wasafi TV.